Mimi nikafahamu kwamba wanakosa kuelewa katiba imetupa uhuru wa kuabudu, uhuru wa movement, uhuru wa maandishi, uhuru wa kuzungumza. Sasa kwani Malindi si Kenya?
Tunaomba mheshimiwa tuende independent. Safari hii hakuna cha six piece, tunaangalia maendeleo ya mtu.
Kama hatutokuja na numbers, ndugu zangu, Azo, Idha, wote mlioko hapa, kama hatutokuja na numbers, huyu jamaa atatutia maji. Suluhisho mi naona kama itakuwa ni ngumu ku increase numbers, Ahmed arudi Ford Kenya.
This is the beginning of a new era. The change is unstoppable. Wapende wasipende.
Mimi nawauliza enyi wana Majengo, Shufat a step down ama Shufat aende independent? Nataka kusikia hiyo mpaka IEBC. Shufat aende independent ama a step down?
Lolote ambalo nitaamua ni kwa ajili yenu, si kwa ajili yangu. Mimi nishaamua, kama nikufa pia niko tayari. Kwa hivyo ukiona nimeweka uamuzi, nitakuja kuelezea tena kwa nini huo uamuzi nimeutengeneza. Ikiwa ni independent, si lazima nije tena, kwa sababu mshaniambia nisimame independent. Lakini ikiwa nitaamua kwamba sitasimama, nitarudi tena kwenu niwaambie kwa nini sikusimama. Kuna mazuri gani ambayo yenu lao ningesimama ningewazuilia. Alhamdulillah. So kwa hiyo machache, chairman, kama sitosimama independent, wallahi ni kwa ajili yenu. Kwa hivyo naomba tusiweza kuwa kuna mazuri yenu nyinyi. Ndio nasema 70% ni kwamba nasimama. 30% ni hiyo tuangalie ofa.
Bana, hatutaki 70, hatutaki nini. Sisi tunataka 100% aseme saa hii. Hatutaki kufanywa kama tulivyofanywa na wengine. Tawajibu kesho, tawajibu nini? Leo, leo, now, saa hii. Tujibu saa hii.
Sahi sahi atuambie, sisi tumeamua tunataka independent. Tumechoka. Wakati tuna shida MCA hatusaidii. Mimi mwenyewe nilimuomba vitabu vya mtoto akiwa class 8. Naenda mwezi mzima paka Machele ndo alimnunulia mtoto wangu vitabu, ambapo Machele si kansela, si MP. Twakutaka wewe, tumechoka. Twataka wewe.
Tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa kwa ballot inshallah. Inshallah. Shukrani.
Takbir! Takbir!
Yeye hayuko kwenye serikali, amesaidia watu wengi sana, si hapa Red Star, si kule Majengo, si Membe Tayari, kila mahali anasaidia wajane, mayatima. Kama mimi single mother anatusaidia, ushaona, kuliko huyu aliyoko nothing, hakuna kitu. Yeye anasema sisi tupenda kuomba. Kwa hiyo tunamtaka huyu mwenzetu, ndaa mwenzetu aje atustiri na sisi, manake yeye pia hana, lakini yajikakamua anatusaidia na sisi. Kiongozi tunamtaka ni mwenye kutenda kabla ya uongozi. Yeye yuko kwenye uongozi amefanya nini?
Watu wameamua, watu wangu wameamua, watu wa Majengo wameamua. Wameniambia kwamba lazima twende independent tuokoe Majengo Mwembe Tayari. So na mimi nimewasikiza na nimeamua kwamba tutakuwa kwa ballot na tutapambana katika hii battle ya kuokoa Majengo Mwembe Tayari.